Good evening watazamaji, ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna mambo ya aibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto wakati kuna mkutano mkubwa wa kimataifa ambao unafanyika kule jijini Nairobi. Africa Forward Summit inaendelea sasa hivi kule KICC. Lakini watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, ni kwamba maofisa wa polisi walilazimika kuwakamata waandamanaji ama baadhi ya wanaharakati ambao walikuwa wanataka kufanya maandamano mpaka hapo ndani KICC. Kwani ni yepi ambayo watazamaji wangu yanazidi kumkumba William Samoei Ruto wakati Kenya inaufanya huu mkutano wa Africa Summit hapa KICC jijini Nairobi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, masaibu yanazidi kumkumba William Samoei Ruto mpaka wakati wageni kutoka mataifa mbalimbali wamekuja hapa nchini Kenya, wanajionea ni mambo gani ambayo yamekuwa yakimkumba William Samoei Ruto na ni mambo gani ambayo Wakenya wamekuwa wakiyapitia. Kweli wameridhishwa na utawala wa William Samoei Ruto ama ni changamoto gani ambazo wamekuwa wakikumbana nazo? Unaona wakati Kenya inafanya huu mkutano mkubwa kule jijini Nairobi KICC, yani kuna wale ambao wanajaribu kuoneshana ya kwamba hawafurahishwi na utawala wa William Samoei Ruto kwa kupanga maandamano. Ni jambo la aibu sana watazamaji wangu, wakati marais kutoka mataifa mengine anakuja hapa nchini Kenya na wanakuja kukumbana na maandamano. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, kule jijini Nairobi kuna barabara ambazo hazijaweza kufunguliwa ili tu kuhakikisha kwamba barabara ziko wazi na hawa viongozi watatembea bila kusumbuliwa, kwa sababu unaona watazamaji wangu, kama baadhi ya barabara zingeweza kufunguliwa, unaona hawa wanaharakati ama hawa waandamanaji ya siku ya leo wangezitumia hizi barabara kufika kule KICC. Sasa watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendeleza huu mkutano hapa nchini Kenya, kuna mambo ya aibu ambayo kwa kweli yanazidi kuonyeshana vile ambavyo wananchi hawaridhishwi na utawala wake. Akizungumza siku ya leo, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna mambo ambayo ameweza kuya expose kuhusiana na huu mkutano ambao unafanyika kule jijini Nairobi, na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto anataka kunufaika nayo wakati anaendelea kufanya juu chini kufanya biashara na Ufaransa, kwa sababu pia rais wa Ufaransa yuko hapa nchini Kenya, Macron. Watazamaji wangu, tumeweza kumwona sio mara moja na sio mara mbili akijitokeza sehemu tofauti kule jijini Nairobi na pia kwenye huu mkutano mkubwa wa Africa Summit. Kuna Wakenya wengi ambao wanajiuliza yeye interest yake ni gani katika huu mkutano kule jijini Nairobi, kwa sababu katika marais wote ambao wamehudhuria ule mkutano ambao sio wa kutoka hapa barani Afrika ni yeye tu, na sijui kama kuna mwingine mtazamaji wangu, kama kuna mwingine hebu niandikie hapo kwenye eneo la comment section kama kuna rais mwingine ambaye sio wa Kiafrika yuko pale kwenye ule mkutano wa Africa Summit isipokuwa huyu Macron. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea ni mambo gani ambayo yamekuwa akimkumba William Samoei Ruto kule jijini Nairobi. Kama vile ambavyo nimewaelezea awali, ni kwamba huyu rais wa Ufaransa ama wa France hapo jana kuna mambo fulani ambayo alikumbana nayo, kwa sababu unajua Rais William Samoei Ruto kuna mambo amezoea kukuwa heckled, kuimbiwa one term. Sasa yeye anaona ni kama ni jambo ambalo alistahili kufanyika. Wakenya wako na uhuru wa kusema ndio ama kusema la. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Based on reports emerging in May 2026, the Auditor General has flagged of approximately 7.3 billion Kenya shillings from the fuel levy intended for road maintenance to pay French firms for the cancellation of the Rironi Mau Summit toll road contract. Mr. Macron, your French firms had a contract of 150 billion for a bigger scope, 200 billion on a smaller scope, creating a 50 billion fund for corruption by William Ruto and the Chinese contractors. But your biggest interest and the reason why your French firms accepted cancellation of Rironi Mau Summit was to get 7 billion shillings without Doing anything at all. Mr. Macron, you are an accomplice in the 7 billion Kenya shillings theft from the people of Kenya. That is the money you have actually come to negotiate, not the summit that you are attending.
Can solve this challenge alone. To overcome fragmentation and achieve scale, we must act as one continent. This requires the full implementation of the Africa Continental Free Trade Area to unlock the market of 1.5 billion people, the accelerated operationalization of Africa Medicines Agency to strengthen regulatory harmonization and trust, and a coordinated investment strategy capable of creating predictable and bankable markets. Africa's pharmaceutical market stood at approximately $30 billion in 2024. By 2030, it is projected to expand to $50 billion. This is not only a health imperative, it is one of the most compelling industrial opportunities of our time. If there are any people seeking opportunities for industrialization, for investment, this presents a real and present opportunity. The Africa Initiative for Medical Access and Manufacturing is our collective response. AIM 2030 is not a declaration. It is a delivery platform. It is designed to expand equitable access to quality medical products, strengthen health systems resilience, and drive industrialization through manufacturing, innovation, and ultimately to create jobs. It aligns directly with the Africa Union's Agenda 2063 and with our shared ambition to produce at least 60% of Africa's health products locally by 2040. Kenya, I must say, is ready to play its part. Our country is strategically positioned as the gateway to the East African fast-growing economic bloc.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amevitaja visa vya ufisadi ambavyo William Samoei Ruto anaviendesha hapa nchini Kenya, hasa katika juhudi zake za kuendelea kutafuta uhusiano mzuri na nchi ya Ufaransa. Na unajua watazamaji wangu, ukiona hawa marais kutoka nchi za nje, hasa kule Marekani ama kule United Kingdom, unajua kuna kitu ambacho wanakitafuta hapa barani Afrika. Hawawezi tu kuja hapa bila kufaidika, lazima wafaidike ndiposa wakuje kufanya biashara na nchi za Kiafrika. Na sasa interest ya huyu rais wa Ufaransa hapa nchini Kenya bado haijaweza kujulikana ni kipi ambacho hasa kikubwa anataka kukifanya hapa nchini Kenya. Mnamjua historia ya huyu rais, watazamaji wangu, ama historia ya Ufaransa na nchi zingine hapa barani Afrika, vile ambavyo imekuwa mpaka kuna mataifa ambayo hayataki kufanya chochote na yeye hataki biashara, hata uhusiano na marais kutoka hizo nchi za huko wamekata hiyo misaada kabisa. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huyu rais kutoka kule France, vile ambavyo amekuja hapa nchini Kenya kuhudhuria huu mkutano wa Africa Forward Summit, na hasa unaona yeye ni kipi ambacho anataka kukifanya na William Samoei Ruto kuboresha maisha ya wananchi. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msichana bado watazamaji, nitakuwa nije vipunde na habari zaidi za kuwafahamia.